Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu, ni ukaribishe tena katika mwendelezo wa kipindi chetu. Nahitaji tusafiri kidogo tuelekee Mashariki ya Kati. Kumekuwa na matukio mengi ambayo yamejitokeza siku za karibuni. Tukio la kwanza ni tukio la kundi la Houthi kushambulia katika mji wa Tel Aviv kwa kutumia hypersonic missile. Lakini vile vile siku ya jana kuna tukio kubwa limejitokeza katika nchi ya Lebanon kwa milipuko mingi kutokea ndani ya nchi ya Lebanon kwa watu ambao wanatumia kifaa kinachojulikana kama pager. Pager ni kifaa ambacho kilikuwa kikitumika kabla ya matumizi ya simu ambayo tuko nayo sasa hivi. Kilikuwa ni kifaa ambacho actually hasa ni receiver. Ni kifaa ambacho kinapokea message, kinapokea ujumbe, lakini hauwezi kutumia kwenye kusambaza ujumbe kwa mtu mwingine. Maana yake kwa siku za karibuni kundi la Hizbullah lilitangaza kwamba wanachama wake au wapiganaji wake ni marufuku kutumia simu hizi za kawaida, simu za mkononi. Badala yake wanatakiwa watumie pagers. Kwa maana ya kwamba ni kifaa ambacho watakuwa wakitumia kwenye kupokea maelekezo au kupokea message kutoka kwa control center ya kundi la Hizbullah. Taarifa hii actually ilitoka kwenye mwezi wa pili mwaka huu, na inaonekana kwamba ni taarifa ambayo ilitumiwa vizuri na wapinzani wa kundi la Hizbullah, hasa nchi ya Israel au jeshi la IDF. Kwa hivyo kinachoonekana ni kwamba jeshi la Israel lilifanikiwa kuingia katika supply routes, katika mifumo ya usambazaji wa hizo pagers, kwa sababu kawaida zile zinatengenezwa katika nchi za Asia, nchi kama za Taiwan, ambayo inafahamika kwamba ushawishi wa nchi ya Marekani katika eneo la Taiwan ni mkubwa sana. Lakini vile vile haziruhusiwi kuingia katika nchi ya Lebanon. Kwa hiyo maana yake ni kwamba zinapotoka Taiwan huwa lazima zishuke mahala na kisha baada ya hapo zitengenezwe logistic za kuweza kufikisha katika maeneo ya Lebanon. Kwa hivyo toka tangazo hili limetolewa na kundi la Hizbullah, inaonekana kuna tunasema kwamba moves za kiintelijensia ambazo zilifanywa na jeshi la IDF kwenye kufahamu kwamba zinatoka wapi, zinaingia wapi na vipi zinakuwa distributed, zinakuwa zinasambazwa katika nchi ya Lebanon, hususan katika kundi la Hizbullah. Kwa hiyo miezi kama mitano iliyopita nyuma, inaonekana kwamba kuna aina mpya ya pages ambayo imeingia, ambayo actually hasa unatumia mifumo ya kuchaji, kwa sababu pages za zamani zilikuwa hutumii mifumo ya kuchaji kama simu, unatumia sana sana betri. Kwa hivyo hizi zilizoingia sasa hivi inaonekana kwamba kuna move ambayo ilifanywa na IDF aidha kutokea kwenye kiwanda Taiwan au wao wenyewe kutengeneza za kwao na kisha kuziingiza katika mzunguko, ambapo inaonekana kwamba hizi ambazo zimeingia kwenye mzunguko ziliwekewa explosive material, ziliwekewa baadhi ya kemikali ambazo zinaruhusu milipuko, kemikali kama TNT au TNP, TNX au PETN na mfano wa hivyo, kiasi cha kuweza kupelekea milipuko kutokea. Lakini vivyo inaonekana kwamba hizi pages ambazo zimeingizwa kama miezi mitano iliyopita katika nchi ya Lebanon ziliwekewa vile vile malware, ziliwekewa kama ki software fulani au program fulani ambayo inaruhusu majasusi wa Israel kuweza ku control au kufanya move ambayo inaweza kapelekea zile explosive material au zile material ambazo zinaweza kulipuka ziweze kulipuka. Kwa hivyo kilichotokea ni kwamba kwa wakati mmoja, kwa sababu pages kawaida yake huwa inapokea message. Kwa hivyo kinachoonekana kwamba kuna message ambayo ilitumwa, lakini message hii ilitumwa ili yule ambaye anamiliki pages aweze kuishika ile page, na inakuwa ni kifaa kidogo tu actually. Kwa hivyo ndio maana inaonekana kwamba milipuko imetokea kwa sehemu kubwa ya Lebanon kwa wakati mmoja. Hii ni kuonyesha kwamba Israel walikuwa wana access na zile pages mpya ambazo zimeingia katika nchi ya Lebanon. Ukiachilia mbali hapo, katika hospitali ya American University of Beirut, chuo cha Kimarekani ambacho kiko pale Beirut, wana sehemu ya hospitali yao ambayo Inaonekana kwenye tarehe 29 ya mwezi huu kuna email ilitumwa kwa wafanyakazi wote kukusanya pages zao katika control center, katika sehemu ya IT department ya hospitali husika. Kwa hivyo wafanyakazi wote walipeleka zile pages. Hii ni kuonyesha pia kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba Marekani walikuwa wana taarifa na hii, pamoja na kwamba Matthew Miller, msemaji wa serikali ya Marekani, kwa siku ya jana amekataa akasema kwamba si hatufahamu chochote, bali tunaona kwamba mgogoro au hatua za Israeli kutaka kurudisha wananchi wake katika sehemu ya kaskazini zinaweza zikafanikiwa zaidi katika diplomatic way, katika njia za kidiplomasia kuliko njia za kufanya mashambulizi. Kwa hiyo actually hili ni tukio ambalo limetokea na limefanya tunasema kwamba breaching kubwa, limevunja ile security defense ya kundi la Hizbullah katika upande wa cyber move, katika upande wa ulinzi wa kimitandao na mfano wa hivyo. Ukiachilia mbali tukio ambalo limetokea previously, tukio la kundi la Houthi kushambulia katika sehemu ya Tel Aviv, katika sehemu ya Giza ambayo actually ni center ya ku supply umeme na mfano wake ambayo inakaribiana na Ben Gurion Airport, lakini vile vile ilileta athari pia katika upande wa madaraja kwa kiasi fulani ambayo yanapatikana pale maeneo ya Tel Aviv. Tukio hili lililotokea la Houthi hasa lilikuwa linaonyesha advancement of technology, matumizi au ukuaji wa teknolojia, kwa sababu aina ya silaha ambazo zilitumiwa na Houthi zinakuwa zinawekwa katika category kama ni hypersonic missile. Ni silaha ambazo zinaweza kukimbia kwa zaidi ya mara 5 ya spidi ya sauti, kwa sababu sauti spidi yake ni kama inatembea kwa spidi ya mita 343 kwa sekunde. Kwa ina maana silaha ambazo zilitumiwa na Houthi kushambulia katika nchi ya Israel hasa ni silaha ambazo zinaweza zikaenda zaidi ya mara 5 ya mwendo wa kawaida wa sauti. Na kilichofanya uzito kidogo kwenye kucontrol namna gani kwamba Israel ilishindwa kuzuia moja kwa moja ile attack ni kwa sababu ya aina ya silaha ambazo zimetumika hazikuwa ballistic missile, hazikuwa zile silaha ambazo huwa zinatengeneza curve juu, zinatengeneza kama parabola, zinatengeneza umbile la upinde juu kiasi ambacho inakuwa ni rahisi kuzitambua mahali zinapotokea. Silaha ambazo zimetumika of course ni hypersonic missile ambayo inakwenda kawaida kwa kuzingatia kona mishuko ya kontua. Kwa hiyo uwezo wa kuitambua silaha husika hauwezi kuitambua ikiwa iko mbali, unaweza ukaitambua ikiwa karibu, maana yake labda imeshaingia ndani ya miji ya Israel. Na inapokuwa umeitambua wakati imekaribia katika miji ya Israel, maana yake uwezo wa zile anti-ballistic missile kuweza kushambulia kombora husika unakuwa mdogo kwa sababu ya spidi ya kombora lile ambalo jinsi linavyokuwa linatembea. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba mara nyingi huwa inaweza ikasababisha matatizo kulingana na aina ya utembeaji wa silaha husika, kwamba inakuwa haitengenezi curve kubwa kiasi ambacho unaweza ukaiona kwa urahisi, bali inatengeneza curve ndogo mwanzo na kisha baada ya hapo inakuwa inatembea katika flat move. Sasa matukio haya mawili, tukio la kwanza hili ambalo limetokea recently, limetokea hivi karibuni, la pages kulipuka katika mikono ya watu wengi au katika umiliki wa watu wengi katika nchi ya Lebanon, lakini vile vile ukihusianisha na tukio ambalo nyuma limetokea, tukio la Houthi kushambulia katika sehemu ya Israel, hususa baada ya Israel kuwa ilitangaza kwamba inakusudia kwenda kufanya operation katika maeneo ya kaskazini, maana yake kusini mwa Lebanon, ili kuhakikisha kwamba inawarudisha wananchi wake katika miji ya kaskazini, hasa miji ya Galilea kule juu ya Israel. Matukio haya mawili kwanza yanatuonyesha kitu gani in summary? Cha kwanza kabisa ambacho tunakiona ni kwamba Israel wamefanikiwa kwa mara nyingine kuweza kusimama katika lengo la misheni yao. Israel wamefanikiwa kwa upande mmoja mwingine kusimama katika lengo la misheni yao. Baada ya wao kutangaza kwamba wanataka wafanye operation upande wa kaskazini ili waweze kurudisha wananchi wake katika maeneo ya kaskazini, ndiyo tukio la mashambulizi ya Houthi likatokea. Tulitegemea kwamba Israel kuitoa kwenye lengo, basi ingeweza kukusudia kufanya mashambulizi ya haraka kwenda kujibu katika miji wanaopatikana Houthi kule Yaman, lakini badala yake inaonekana kwamba ikaendelea kufanya target yake katika sehemu ya Lebanon kwa kuelewa kwamba Hizbullah ndio kundi ambalo wanakwenda kupambana nalo katika maeneo ya kaskazini bila kubadilisha uelekeo kuelekea katika miji ambayo imefanya mashambulizi dhidi ya Israel kwa hivi karibuni. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wameonyesha kwamba wameweza kustiki katika lile lengo lao la kwamba wanaweza kufanya mashambulizi katika upande wa Lebanon. Lakini jambo lingine ambalo tunaliona ni kwamba mpaka sasa hivi ni kwamba Israel wamefanikiwa kwa kiasi fulani kuharibu mfumo wa mawasiliano wa Hizbullah, japo si kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kinaonekana kwamba kuna baadhi ya pages zilikuwepo mle ndani tofauti na hizi ambazo zimeingia sasa hivi ambazo zikaleta matatizo, lakini zilikuwepo pages zingine ambazo ni uncontrolled, hauwezi ukazicontrol zile pages. Kwa ina maana kwamba athari imetokea kwa kiwango fulani katika mifumo ya mawasiliano, kwa sababu Hizbullah wanatumia zaidi pages kutokana na tangazo ambalo lilitolewa kwenye mwezi Februari na viongozi wa Hizbullah kwamba yoyote katika wapiganaji wake ambaye yupo katika midani za kivita basi ni marufuku kutumia simu ya kawaida kwa sababu ya kuepuka ile dominance ya nchi ya Israeli katika upande wa teknolojia ya mawasiliano, kwamba wanawezekana wakawa hacked wakati wote. Kwa ina maana mara zote imekuwa kwamba Israeli wakifanya mashambulizi katika nchi ya Lebanon, maanake kusini mwa Lebanon, haraka kabla hawajafanya mashambulizi taarifa zinakuwa zimeshatumwa kwa wapiganaji wa Hizbullah, na ndio maana mara nyingi maafa ya moja kwa moja kwa wapiganaji wa Hizbullah kwenye haya mashambulizi ambayo yametokea recently, kama walivyotangaza Israel siku za nyuma kwamba wameshambulia sehemu takriban 1000, yanaonekana kwamba hayakuwa makubwa sana, kwa sababu mara zote inaonekana kama kuna mfumo wa kimawasiliano ambao umekuwa ukifanyika kwa haraka kulingana na movement za silaha au movement za makombora au movement za ndege ambazo zinatoka Israeli kwenda kushambulia katika maeneo ya Lebanon. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa katika shambulizi ambalo limefanywa na Israel au hii system ambayo imetengenezwa, actually imetengenezwa na Israel, hata kama hawaja admit moja kwa moja, lakini ziko messages nyingi ambazo zilitumwa katika mtandao wa X kutoka kwa wale military consultants, baadhi ya washauri wa masuala ya kijeshi wa Israel, immediately kuadmit kutekeleza tukio lililotokea jana katika nchi ya Lebanon, na kisha baada hapo wakaondoa zile message katika X. Kwa hiyo kuonyesha kwamba kwa ushahidi wa kimazingira actually ni Israel ndio wamefanya tukio la namna hii. Ina maana ina indicate kwamba wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuvunja sehemu ya mifumo ya mawasiliano ya kundi la Hizbullah. Jambo lingine ambalo tunaliona katika kwa mujibu wa matukio haya jinsi yalivyotokea, bado dunia haijapata solution ya moja kwa moja kwa silaha ambazo zinatembea kwa spidi kubwa sana kama supersonic missile na hypersonic missile, hususan zile ambazo hazifanyi mwendo wa kama ule wa ballistic missile wa kutengeneza curve kubwa katika upande wa juu, kutengeneza upinde mkubwa kwenye upande wa juu. Ina maana kwa kiasi kubwa zinakwenda, kuna baadhi ya silaha kama hizo ballistic missile ambazo za kawaida zinakwenda wakati mwingine zaidi hata kilomita 25 kwa kwenda juu, zinakuwa ni rahisi wakati mwingine kuweza kuwa detected, kuweza kuonekana na mifumo ya anti-ballistic missile ambayo inakuwa katika upande wa terrestrial, katika upande wa ardhi. Lakini silaha zozote kama hizi cruise missile ambazo kawaida zinatengeneza curve ndogo na kisha baada hapo zinakuwa zinakwenda katika flat move ambayo wakati mwingine inakuwa inaendana na maumbile ya contour, bado dunia haijapata solution sahihi, kwa sababu mara nyingi silaha zile kuzitambua mara nyingi unazitambua wakati zimeshakaribia katika range ya zile anti-ballistic missile, ndio anti-ballistic missile ziweze kutuma au kutoa makombora yake kwa ajili ya kuweza kupambana na aina hiyo ya silaha. Na ndio maana ukiangalia katika shambulizi la Houthi tunapata picha kwamba mpaka limeweza kuingia katika mji wa Tel Aviv, maana yake ni kwamba dunia bado haina solution ya moja kwa moja au sahihi zaidi katika silaha ambazo zinaweza kutembea Kwa speed aidha kuanzia mara 5 mpaka mara 20, kwa sababu zile hypersonic speed wakati mwingine zinakwenda mara 25 zaidi ya speed ya kawaida ya sauti, na ndio maana wakati mwingine iliweza kuleta madhara kwa kiwango fulani katika mji wa Tel Aviv. Hii ni katika upande wa lile shambulizi la Houthi. Lakini katika hili ambalo limetokea siku ya jana, kitu kingine ambacho kinatupa kama indication kutokana na shambulizi lililotokea siku ya jana ni kwamba kuna uwezekano mkubwa Israel wakafanya mashambulizi makubwa siku za karibuni. Yani ndani ya masaa 24, ndani ya wiki inawezekana wakafanya mashambulizi makubwa. Na hii ni kwa sababu siku zote vita inapokuwa inapiganwa baina ya pande mbili, upande mmoja lazima ujitahidi kuharibu baadhi ya infrastructure, baadhi ya miundombinu ya adui, kama ni katika upande wa mawasiliano au katika upande wa kitu gani. Na hii ndio maana ukiangalia katika vita kama ya Urusi, toka ilipoanza kwenye mwezi wa pili, mwezi wa tatu mpaka kufikia kwenye mwezi wa 9 ndipo ilianza kuhesabiwa kwamba Mrusi sasa anapigana vita na Ukraine, kwa sababu katika miezi 6 ya mwanzo hakuonekana kwamba ana target kushambulia katika baadhi ya infrastructure, katika baadhi ya miundombinu. Ina maana panapokosekana kushambulia katika baadhi ya miundombinu, ina indicate kwamba wapiganaji wanakuwa wanahitaji kitu kingine kama makubaliano ya zile negotiation na mfano wake. Lakini ukiona mashambulizi yameshaanza kwenda katika infrastructure, maana yake hiyo ni vita kamili. Kwa hivyo ina maana katika kesi kama ya Urusi na Ukraine, vita hasa ilianza baada ya Ukraine kushambulia katika daraja ambalo linaunganisha sehemu ya Urusi na sehemu ya Crimea. Hapo ndipo ilipoanza kuzingatiwa kwamba Urusi anapigana vita, kwa sababu baada ya hapo alianza kushambulia katika sehemu za miundombinu. Kwa hivyo shambulizi lililofanywa na Israel kushambulia katika miundombinu ya kimawasiliano, lengo ilikuwa ni lile lile, kujaribu kuvunja mfumo wa kimawasiliano. Maana yake kwa haraka haraka ambacho kimefanyika ni kutengeneza njia nyepesi ya iwapo Israel watakuwa wanakusudia kushambulia kusini mwa Lebanon waweze kushambulia, kwa sababu mfumo wa mawasiliano kwa upande mmoja au mwingine wa Hizbullah umeweza kuathirika. Lakini katika aina ya mashambulizi ambayo tunaiona kwamba inaweza ikafanyika, pamoja na kwamba IDF wenyewe wamekuwa wakizungumza kwamba wanakusudia kufanya ground offensive, wanakusudia kufanya ule ushambuliaji wa kwamba waingize wanajeshi kusini mwa Lebanon, lakini tunachokiona kama watafanya hivyo, maana yake itakuwa ni disaster kubwa kwa IDF wenyewe, kwa jeshi la Israeli itakuwa ni disaster kubwa. Njia nyepesi ambayo tunategemea kwamba wanaweza wakafanya actually ni kufanya mashambulizi ya aerial, mashambulizi ya anga. Hiyo ndio kidogo inawezekana ikawa ni njia nyepesi kwao, pamoja na kwamba hiyo pia inahitaji pia yafanyike maandalizi mengine kwa kuzingatia kwamba kama tulivyosema kwamba kabla hujafanya ile ambush kubwa au hujafanya ile attacking kubwa au offensive kubwa, lazima kwanza uwe na uhakika wa kiasi cha damage au kiasi cha madhara ambacho kimeletwa na explosions ambazo zimetokea au ile milipuko ambayo imetokea. Hiyo ni analysis ya kwanza ambayo lazima Israeli wenyewe wakusudie kuifanya, kwa sababu wasipoifanya hivyo, maana yake inawezekana ikawa na madhara makubwa kwao. Ndio maana tukasema kwamba tunategemea zaidi watafanya kama watafanya wanakusudia kufanya attacking, kwamba hii ilikuwa ni maandalizi ya kuweza kufanya attacking kubwa, maana yake tunakusudia kwamba watafanya sana katika upande wa area na sio katika upande wa ground, kwa kuzingatia kwamba tunaamini calculation hii lao ingekuwa imefanyika baada ya kutangazwa mapigano ya moja kwa moja, tuseme kama ni vita imepiganwa baina ya Israel na Hizbullah, katikati ya vita, kama wangetumia mbinu hii ingeweza kuwa na madhara makubwa sana kwa Hizbullah, kwa kuzingatia kwamba watu wengi katika kundi la Hizbullah wangekuwa wana zile pages kwa ajili ya mawasiliano. Lakini kwa sababu imefanyika katika kipindi ambacho hakizingatii kwamba ni kipindi cha vita, bali ni kutupiana silaha kwa hapa na pale, tunategemea kwamba kuna watu inawezekana wakawa wameathirika katika kundi la Hizbullah ambao walikuwa na zile pages, lakini haitakuwa spectrum kubwa kwa sababu sio kipindi ambacho kinazingatiwa kama ni kipindi cha vita, kwa kuzingatia ile tangazo lililotoka mwezi wa pili, hasa liliwatarget watu ambao katika front line, wapo katika upande wa mbele katika mapigano. Kwa hiyo kama Israel itakusudia kufanya kweli mashambulizi, tunategemea zaidi itakuwa ni mashambulizi ya anga kuliko kufanya mashambulizi ya ardhini, kwa sababu tunategemea mashambulizi ya ardhini yanawezekana yakawa na madhara makubwa sana kwa jeshi la Israel kuliko manufaa yake. Lakini kingine ambacho tunakiona ni kwamba ni mistake ambayo imefanywa na Hizbullah. Tunasema kwamba ni kosa ambalo limefanywa na Hizbullah. Kitendo cha kubadilisha mbinu kutoka katika matumizi ya hizi cellular phone, hizi simu zetu za mkononi, Kwenda kwenye kutumia hizi pages kwa tangazo la moja kwa moja, hili lilikuwa ni tatizo. Haya yalikuwa ni makosa ambayo yalifanywa na Hizbullah wenyewe kutangaza publicly kwamba wapiganaji wake hawapaswi kutumia simu za kawaida, wanatakiwa watumie pages. Hili lilikuwa ni kosa, na ndio maana opportunity hii imeweza kutumiwa na adui zake kuweza kutengeneza mpango, na kwa sababu tunasema kwamba ilikuwa ni kosa kwa sababu adui ambaye anapambana na Hizbullah, yani jeshi la Israel, wana spectrum kubwa, wana uwanda mkubwa wa kuweza kupata accessibility au kupata kufikia katika baadhi ya mambo ambayo yana madhara moja kwa moja kwa kundi la Hizbullah. Ukizingatia kwa mfano sehemu kama hiyo Taiwan ni kisiwa ambacho kiko katika conflict kubwa na China, lakini sapoti kubwa ya mgogoro wake na China hasa inapata kutoka Marekani. Ina maana nchi kama Israeli katika sehemu ya Taiwan, maana yake ina access kubwa ya kuweza kufikia na kufanya kile ambacho wanakusudia wao kukifanya, kwa kuzingatia mkono wa Marekani ni mkubwa katika kisiwa kile cha Taiwan. Kwa hivyo maana yake tangazo alilolitoa mwezi Februari kwa hakika lilikuwa ni tangazo ambalo lina madhara makubwa, na si hatuamini kama katika siku za usoni Hizbullah wanaweza wakaja kufanya tena kosa la namna hiyo ambayo wamelifanya na matokeo yake limekuja kuwa gharimu kwa kiasi kikubwa. Lakini jambo lingine ambalo tunaliona ni kwamba mpaka sasa hivi movement hii ambayo Israel wameifanya, pamoja na kwamba imelalamikiwa na baadhi ya nchi kubwa duniani kama nchi ya Belgium, wamelani hichi kilichofanyika kwa sababu ni aina ya attack au ni aina ya movement ya kimashambulizi iliyofanyika pasi na kuchunga madhara, yalikuwa na taarifa sahihi za wafuasi wangapi wa Hizbullah wanatumia zile pages na watu wangapi ambao sio wafuasi wa Hizbullah wanatumia pages. Maana ni attack ambayo imefanyika bila kuchunga ni watu wangapi watakaoathirika katika wale ambao wanalengwa kuathiriwa na ni wangapi ambao wataathirika ambao sio walengwa, bali ni action imefanyika moja kwa moja kiasi ambacho ikaingiza waliokuwemo na wasiokuwemo. Lakini pamoja na yote, kwa hichi kilichofanyika bado kina indicate kwamba moja katika malengo ya Benjamin Netanyahu ni kuendelea kuchochea ili ikiwezekana itokee escalation, yani vita iweze kuwa na iweze kutambaa zaidi, kwa sababu kitendo cha vita kutambaa au mapigano kutambaa baina yake na makundi kama Hizbullah ina manufaa kwake makubwa zaidi kuliko madhara. Ina manufaa kwa upande wake kuweza kuendelea kubaki madarakani kuliko madhara ya yeye kuweza kutoka katika nafasi yake ya kisiasa aliyokuwa nayo. Kwa hiyo all in all, Hizbullah wametoa statement yao kwamba watafanya retaliation, lakini tunachokiona ni kwamba Hizbullah watakuwa na wakati mgumu wa namna ya kufanya retaliation, kwa sababu ameuliwa Fuad Shukru katika masiku yaliyopita, ambaye alikuwa ni mshauri wa karibu sana wa Hassan Nasrullah ambaye ni kiongozi wa kundi la Hizbullah. Lakini ukiachilia mbali hapo, lakini vile vile tunaona ataki hii ambayo imefanyika, na wakati huo huo Hizbullah ili waweze kufanya escalation ya mapigano, ili waweze kutanua uwanda ule wa mapigano baina yake na Israel, inategemea sana kupata go ahead kutoka Iran. Iran ambayo kwa hakika kwa sababu nyingi haitamani kufanya escalation iwe kubwa ya vita, kwa sababu kwanza kufanya escalation ni kuendelea kumpa uwanda mkubwa Benjamin Netanyahu wa kuweza kuendelea kufanya manuva. Lakini mnapojizuia kufanya escalation, maanake anazidi kubinyika katika zile opportunity ambazo anazitumia katika kuendelea kubaki madarakani. Kwa hiyo shida inayokuwepo sasa hivi ni kwamba wanalipizaje kisasi cha Fuad Shukru, lakini vile vile wanalipizaje kisasi cha hiki ambacho kimefanyika bila kufanya escalation. Kwa hiyo huo ni mtihani mkubwa sana ambao Hizbullah wanao kwa kipindi hiki. Tunaendelea kufuatilia mwendelezo wa hali halisi inayoendelea ya hiki kilichotokea baina yake na jeshi la au nchi ya Israel, tukitegemea kwamba tunaweza tukaendelea kupata sura mpya au matokeo mapya kutokana na kile ambacho inawezekana pia Hizbullah wakawa wamekusudia kukifanya. Lakini vile vile kuna kingine ambacho tutaendelea kukiangalia, kama hiki kimefanyika kwa upande wa Hizbullah, ni kipi kitakachofuata katika upande wa Houthi? Reaction itakuwa ya namna gani? Haya ni mambo mawili ambayo tunategemea kwamba tutakuja kupata picha yake siku chache zijazo kutokana na hiki ambacho kimetokea katika nchi ya Lebanon kwenye siku ya jana. Nikuombe tu Tuendelee kuwa pamoja kwa vipindi vinavyokuja ili kuendelea kuwapeana update na uchanganuzi wa kina kuhusiana na kile ambacho kinajaribu kuendelea katika siasa za ulimwengu na hasa ikiwemo vile vile siasa za Mashariki ya Kati. Jina langu naitwa Maulid Ali Mnukwa, ni kuombe usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Uwe na muda mwema.